Mimi niseme hata saa mbovu pia huwa inazungumza ukweli. Hata saa mbovu pia kuna kipindi inazungumza ukweli. Kama iliharibikia saa 8 kamili, mzunguko wa maisha ya masaa 24 ikifika saa 8 kamili, ukienda kuiangalia saa itakwambia ni saa 8 kamili. Kwa hiyo hata saa mbovu pia huwa inazungumza ukweli. Lakini pia kuna Mswahili mmoja alisema kuna tatizo likiwa haliko kwako linachekesha. Simba hawana uwezo wala Yanga wenyewe kwa hapa tulipofika, niwe wazi tu, Simba, Yanga, Azam hawawezi kutoa bilioni 5, bilioni 4 kumnunua Fiston Kalala Mayele, hawawezi.
Kwa hiyo hizi tetesi za kuzungumza kwamba Simba Yanga
Hizi ni habari za kuchukua na kuweka pembeni, tufanye mambo mengine ya kitaifa,
yani hawana uwezo,
haina hata haja ya kuzijadili, ila kwa sababu umeniuliza nitakupa sababu.
kwa nini unazikatia tamaa?
Ninakupa sababu kwa sababu mchezaji gharama kabisa kununuliwa katika ligi yetu, gharama kabisa hafiki milioni 900, 900 au 800.
Wapo wa bilioni 1.
Nani?
Yupo Yanga si walimsajili nani huyu Bala Conte huyu, hiyo bilioni 1 na something.
Nani? Nani? Kwa shilingi ngapi? Bilioni 1. Wewe uko serious wewe?
Taarifa ziko hivyo Bala Conte.
Nisikilize mimi ninachokwambia. Katika ardhi hii ya Tanzania hakuna mchezaji ambaye amenunuliwa milioni 800 kwenda juu. Hakuna. Hakuna.
Una hakika?
Hakuna.
Sasa ushahidi si upo, yani kwamba ingawa hawaweki ndio,
Nisikilize Saidi, nisikilize. Katika ligi yetu wachezaji wote unaowaona ni milioni 800 kushuka chini.
lakini bilioni 1 hakuna.
Bilioni 1 hakuna, wala wewe milioni 900 hakuna kwenye ligi hii ambayo inaisha inatamatika.
Sasa kama Yanga wana
Azam tu yenyewe Simba tu kumtoa Feisal hapo Azam kumleta huku, waliambiwa bilioni 1 sio na pointi ngapi walitoa.
Sasa mfano mzuri
Fiston Kalala Mayele ukitaka kumtoa Uarabuni sasa hivi umlete hapa Tanzania, na kwa taarifa yako Waarabu Al Ahli wanamtaka Fiston Mayele,
Ahali. Al Ahli. Kwa hiyo kama Mayele
na wale kutoa bilioni 2 bilioni 3 wakiwa wanajua project yao italipa, sio jambo la kusikitisha.
Kwa hiyo kama Mayele ataonekana kwenye ardhi ya Tanzania kucheza soka labda baada ya kuzeeka ama
Yaani ataenda yule, atapambana, akifika umri wa kina Saido Ntibazonkiza, ule jua la jioni ndo atarudi Tanzania.
Lakini kwa safari hii
Kwa sasa hapa alipofika, kurudi Tanzania ni anguko lake.
Unashindwa kumwamini Mo kwamba anaweza akamnunua Mo Dewji kwa sababu
Hakuna klabu inayoweza kutoa bilioni 1 plus kumchukua Fiston Kalala Mayele. Nielewe,
Sasa Simba wameonyesha dhamira bwana, Simba wameonyesha dhamira kumhitaji huyu. Wameulizia huduma yake na kule kandarasi yake imetamatika bali.
nisikilize.
Wanamchukua free.
Kama Simba wana hizo fedha wangewaletea watu basi
Basi
walioahidi mwaka unakaribia kuza sasa.
ya yule alishinda nani tena
Kama Simba wana fedha, wangekuwa wameshaanza kusajili wanachama. Vilabu vyetu vina propaganda nyingi,
Yani hayo yote kwa sababu
siasa ni nyingi kwenye mpira wa Tanzania. Hakuna timu ambayo inaweza kumleta Tanzania Fiston Kalala Mayele kwa sasa mpaka azeeke.
hakuna timu
Hakuna. Wewe nitajie mojawapo.
hizi Simba, Yanga na Azam zinaweza.
Hakuna. Kumleta Fiston Kalala Mayele Tanzania ni kuanzia bilioni 2 plus.
Kwa hizi Simba,
Nitajie wewe timu gani ambayo inaweza katoa bilioni 2 katika ardhi ya Tanzania kumsajili mchezaji mmoja?
kwani ofa ya Jean Claude wanatajwa na Young Africans ni kiasi gani?
Kwani wewe unasikia Yanga si wanalia kila wakati? Watapeleka ofa watarudi, watapeleka ofa watarudi. Msemaji wa Jean Claude tumemsikia akisema meneja wake. Wameulizia, walipopewa taarifa tu bwana tunahitaji kiasi cha fedha, hata mlango wa kurudia hawajauona tena. Fiston Kalala Mayele, predator, mtu wa kutetema, striker mkubwa barani Afrika na ambaye ametoka katika klabu ya Yanga, kwa hapa alipofikia kurudi kuja kucheza mpira wa Tanzania ni kuanguka.
Mbona unaziandalia sana hizi timu? Kwa hizi tetesi ni ndoto.
Achana hizo tetesi, nimekwambia hata saa mbovu pia wewe inasemaga ukweli.
Kwa hiyo Mayele hawezi kurudi kwa sasa.
Hawezi kurudi Tanzania.
Fiston Kalala Mayele.
Hawezi kurudi Tanzania.
Na ikitokea ame nani?
Sasa hapa naomba tu HR ama mhudumu Awaandalie mshahara wangu wa mwezi huu wa mwisho wa msimu wa Disemba utakuwa. Kama kabla msimu hujaanza mwezi wa 7. Niko radhi tuandike hata mkataba muuchukue. Kuna mtu Kenya analia huko sasa hivi.
Analia vipi?
Aliweka mshahara wake rehani kwamba Arsenal watachukua ubingwa wa UEFA.
Kama
Akasaini mpaka mkataba kwa HR. Watu wamekula asilimia 30 30 na mwingine akachukua asilimia 40 ya mshahara wake. Analialia tu sasa hivi huko alipo.
kwa haumuoni Fiston Kalala Mayele.
Fiston Kalala Mayele, Predator, top striker kutoka katika klabu ya Yanga kwenda kule Pyramids. Mkataba wake umetamatika. Usipomuona Ahli utamuona anacheza club, anacheza ligi moja na Cristiano Ronaldo. Chukua maneno yangu ninayokuambia.
Pale Libya.
Yaani usipomuona yuko Ahli utamuona anacheza ligi moja na Cristiano Ronaldo.
Kwa hiyo Mayele
Na hivi anaenda World Cup. Hata akipata dakika 5 kwake ni bora.
Ni rahisi Jean Claude kucheza kwenye ardhi ya Tanzania kuliko Mayele kucheza kwenye ardhi ya
Exactly. Inawezekana.
Tanzania.
Mayele grafu yake iko kule. Tusidanganyane. Shida sisi tumezoea kudanganywa. Ndio maana kuna watu mpaka leo wanasubiri basi wanaamini litakuja. Kuna watu mpaka leo wamedanganywa kuhusu usajili wa wanachama wapya, wanaamini kwamba watasajili tu. Mayele yuko kule, Jean Claude ndo anapanda anaelekea huko. Mayele kutoka kule kuja hapa chini ni kuporomoka, ni kushuka viwango. Hata dunia pia itamshangaa. Huku umeshatoka unafuata nini? Ushapanda mpaka kule juu. Msimu unaokuja baada ya World Cup, Fiston Kalala Mayele usipomuona Ahli utamuona kwenye ligi moja na Cristiano Ronaldo.
Mbona unazungumza kama una uhakika mkubwa hivi?
Bro, hapa
Ehe.
usiku wa fainali ya UEFA nilikuwa nazungumza na Fiston.
Ndio.
Nilikuwa nazungumza na Fiston. Tulikuwa tunachat, tunapiga story tu.
Ehe.
Tulikuwa tunapiga story. Hizo habari hazipo. Wala hakuna timu yoyote kutoka Tanzania imeattempt kumtaka Mayele. Hao ni waharamia, wasikudanganye. Yeye mwenyewe anakwambia asipoenda Ahli ndoto zake ni kucheza ligi moja na Cristiano Ronaldo. Yeye muhusika.
Kwa hiyo pale pia
Naongea vitu ambavyo ni yeye mwenyewe tunazungumza naye.
na chati
Ndio hicho ninachokwambia.
kwamba kumbe hakuna ofa yoyote ambayo kutoka Tanzania.
Hakuna ofa yoyote iliyotoka kutoka Tanzania kwenda kwa Mayele. Hizo ni porojo tu.
Kwa hizi tetesi tu.
Ni porojo. Chana tetesi. Tanzania hakunaga tetesi. Ukisikia bwana Saidi ametoka hapa anaelekea Mbagala, ujue Saidi ataenda Mbagala leo.
Lakini nyingine zipo tetesi.
Tanzania hakunaga tetesi.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba wale ambao wanaamini kwamba
Wabaki na Feisal tu, Feisal wanamudu.
wewe
Wabaki kuendelea kama wameshindwa kumchomoa Feisal pale Azam, wanaweza kumchukua Fiston huko, anataka mabilioni ya pesa.
unamuonaje Feisal atakwenda Simba?
Kama pesa ipo kwa nini asiende? Azam wanauza tu. Ila yeye mwenyewe Feisal atakubali kwenda kuteseka?
Kile kitu. Wewe unaonaje? Kwenda kuteseka? Yaani Simba akateseke? Si Simba ilo sheheni mwekezaji mwenye kiwango kikubwa cha fedha.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho babako anaweza akawa na fedha lakini ukafa maskini. Unajua hilo? Haujawahi kuona familia ambayo kuna mzazi ana fedha za kutosha lakini watoto wake wanakufa maskini? Hujawahi kuona?
Nimeona.
Basi fedha ni za Mo, sio za klabu ya Simba.
Lakini si dhamira yake si kuijenga Simba.
Afu baadaye aje kuidai.
Dhamira kuijenga Simba. Kwa sababu kuna fununu fununu kwamba bwana mchezaji mwenyewe Feisal Salum kama ana shauku ya kutaka kwenda kuchezea ile Simba.
Kuwa na shauku ni jambo moja, lakini kutaka maisha bora ni jambo la pili. Maisha bora anayopata akiwa Azam, Simba utaweza kumpa?
Kwa nini?
Simba wanaweza kumtreat Azam kama mfalme, kama ambavyo anatritiwa kule?
Kwa nini?
Au mnataka mwende mkambebeshe mtoto wa watu ndoo za sabuni alafu maisha yaendelee?
Sasa nikupe za ndani.
Nipe.
Ingawa mchambuzi wewe.
Nipe.
Kuna uwezekano mkubwa Feisal Salum Fei Toto, kuna uwezekano kwamba huenda akaenda pale Msimbazi.
Inawezekana. Ni mchezaji pia, inawezekana.
Ila mimi na wewe tuulizane, Azam ameweka price tag ya shilingi ngapi kwa Feisal?
Si ameongeza mkataba mwaka mmoja
Ambao ni shilingi ngapi?
ambao kiuhalisia bado mwaka mmoja, si ndio?
Bado msimu unaokuja uishe, si ndio? Wewe unafikiri Feisal analipwa shilingi ngapi?
Msimu kisha bado anabaki na msimu mmoja.
Anabaki msimu mmoja.
Kwa sababu ameongeza mwaka mmoja.
Feisal analipwa shilingi ngapi? Mshahara wake kwa mwezi.
Pesa nyingi.
Kama shilingi ngapi? Kadiria tu.
Kama kwenye 40 na kitu.
Anafika 50 Feisal.
Ah, ishafika tayari huko.
Simba wanaweza kumpa Feisal 50?
Kwa nini?
Nimeuliza tu.
Ah, nimeuliza pia.
Anaweza kumpa?
Kwa nini?
Wewe unaona Simba wakiweza kumpa Feisal, wanaweza kumpa.
Wanaweza Wanaweza kumpa.
Basi wajiandae kumpa Azam bilioni 2 ili waweze kumpata Feisal.
Kwani kile kipengele kipo?
Awe taratibu tu.
Yanga kunufaika kama atauzwa kwenye ardhi ya Tanzania.
Sio kwenye Tanzania. Kama atauzwa kwenda Simba. Walikuwa very straightforward Yanga. Yanga walikuwa very straightforward. Hata hicho kipengele kisipokuwepo, Azam hawawezi kumwachia Feisal kwa chini ya bilioni. Simba wako tayari kutoa bilioni 1 kumnunua mchezaji mmoja?
Kwa nini?
Nimeuliza tu.
Kwa sababu kwa sasa wanahitaji kujenga Simba iliyo bora. Na Simba iliyo bora inajengwa na wachezaji bora. Kwa nini wasiwekeze kuchukua wachezaji? Wanashindwa nini sasa?
Fedha ipo?
Ipo.
Sawa basi, ngoja tuone.
Simba sina vitega uchumi, ina rais wa heshima.
Shida ni kwamba nyinyi mnapigia mahesabu fedha ambazo ziko mfukoni mwa mtu. Yaani nyinyi ni watoto wa masikini ambao ni kama fisi anatembea nyuma ya binadamu, anaona mikono imening'inia. Ah, itadondoka tu hii, itadondoka tu. Hii itadondoka tu. Watakufa maskini. Hapa nyuma, si mbona sisi binadamu tumeumbwa kusahau hivi? Si ni hapa nyuma tu tulikuwa tunalalamika hapa, tajiri apokee simu, wachezaji wanachukuliwa na Yanga.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.